Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Ni mwendelezo wa darsa yetu ya usulul fiqhi, na leo tuko katika somo linaloitwa al-khasu, lakini tuko katika kipengele shurutu sihhati al-istithnai, masharti ya kusihi istithnai. Unapotaka kulihusisha jambo kwa kutumia adatul istithna, ile zana ya kuvua, basi kuna masharti. Ili istithnai yako iswihi, lazima uyafuate masharti haya. Walisihhati takhsisi bil istithnai shurutun, na kwa ajili ya kusihi takhasisu kwa istithnai kuna masharti. Walisihhati takhasisi bil istithnai shurutun, na kwa ajili ya kusihi takhasisi kwa istithna kuna masharti. Minha, miongoni mwa hayo masharti, sharti la kwanza, an yakuna malfudhan yusma'u, hiyo istithnai inatakiwa iwe ni yenye kutamkwa, yenye kusikiwa, itamkwe na isikiwe. La bimujarradi niyya, si kwa kunuia tu. Kwa nini inakataliwa kunuia? Kwa sababu an-niyatu mahalluha alqalbu, nia mahala pake ni moyoni, na moyo hautamki na wala hausikiwi. Kwa hiyo isiwe ni kwa mujarradi wa nia, isiwe ni kwa kunuia tu. Hiyo istithnai an yakuna malfudhan yusma'u, iwe ni yenye kutamkwa, yenye kusikiwa. Illa fi yamini dhulman inda almalikiya, isipokuwa katika kiapo cha dhulma kwa wafuasi wa Imamu Maliki. Labda anaambiwa, bwana wewe umefanya haya mambo matatu, na katika hayo mambo matatu yeye kafanya mawili tu. Sasa anaambiwa ebu yaapie haya mambo matatu kama hukuyafanya. Na huenda akishindwa kuapa inaweza ikawa ni sababu ya yeye kuangamia. Na Uislamu unazingatia dharura, ndio maana kukaja ile kanuni adharuratu tubihu almahdhurati, dharura zinahalalisha vile vilivyoharamishwa. Sasa wewe umefanya jambo moja, lakini unaambiwa umefanya haya matatu, la sivyo tunataka uwape, uyaapie haya mambo matatu kama hukuyafanya, na umefanya moja katika hayo matatu, na ukishindwa kuapa unaweza ukaangamia. Sasa unaweza ukaapa kwa kutamka hayo mambo matatu, lakini hilo moja ukalivua moyoni pasina kulitamka. Sasa hii kwa wafuasi wa Imamu Maliki wao wanasema inajuzu. Tuko pamoja eh? Ndio maana akasema sharti la kwanza hiyo istithnai an yakuna malfudhan yusma'u, inatakiwa iwe ni yenye kutamkwa, yenye kusikiwa. La bimujarradi niyya, si kwa kunuia tu. Illa fi yamini dhulman, isipokuwa katika kiapo cha dhulma, inda almalikiya, kwa wafuasi wa Imamu Maliki. Sharti ya pili ya istithna, an yakuna muttasilan bima qablahu lafdhan fil urfi, inatakiwa iwe ni yenye kushikamana, iwe ni yenye kuungana na sentesi iliyo kabla yake kwa kutamka katika kujulikana. Fala yadhurru fasluhu, haidhuru kuitenganisha, bitanafusi, kwa kushusha pumzi, au itasin, au kwa kupiga chafya. Haijuzu kuitenganisha istithna kwa kuvuta pumzi au kwa kupiga chafya.
Khilafan libni Abbasi, na hii ni kinyume na kauli alokwenda nayo Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, idh ajaza faslahu mutlaqan, ambapo yeye amejuzisha kuitenganisha istithnai moja kwa moja. Na hapa tutaleta mfano aliposema an yakuna muttasilan bima qablahu lafdhan, istithnai iwe ni yenye kushikamana na yale yaliyo kabla yake kwa kutamka. Mfano wake ni kama Allah aliposema falabitha fihim alfa sanatin illa khamsina ama. Kwa hiyo utaona hii istithnai, yani hili neno illa khamsina ama limeshikamana na hii jumla iliyoko huku nyuma, falabitha fihim alfa sana. Hii ndio maana ya kusema an yakuna muttasilan bima qablahu. Inatakiwa istithnai yenyewe iwe ni yenye kuungana, iwe ni yenye kushikamana na sentesi iliyo kabla yake, lafdhan, kwa kutamka, fil urfi, katika kujulikana. Fala yadhurru faslahu, haidhuru kuitenganisha hiyo istithnai bitanafusi, kwa kuvuta pumzi, au itasin, au kwa kupiga chafya. Khilafan libn Abbasi, kauli hii ni kinyume na kauli alokwenda nayo mwanawachuoni sahaba huyu Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, idh ajaza faslahu mutlaqan, ambapo yeye amejuzisha kuitenganisha istithnai kwa kuachilia moja kwa moja. Mfano wake kuitenganisha kwa kuvuta pumzi au kwa kupiga chafya ni mfano mtu aseme falabitha fihim alfa sanatin illa khamsina ama, inajuzu. Au mtu aseme falabitha fihim alfa sanatin cha illa khamsina ama, wao wanasema haidhuru. Sasa Ibn Abbas yeye anasema achilia mbali kuvuta pumzi au kupiga chafya. Ibn Abbas yeye anasema hata ukisema falabitha fihim alfa sana kisha ukatulia halafu ukasema illa khamsina ama, yeye asema yajuzu tu. Sawa sawa, imeeleweka hapo. Haya, sharti la tatu la istithna, an la yastaghriqa almustathna minhu, asimzamishe mustathna minhu. Na ametoa mfano hapo namna ya kumzamisha mustathna minhu, akasema ka khamsatin illa khamsa, kama vile mtu kusema tano isipokuwa tano. Kwa hiyo ina maana mustathna minhu amemzamisha kwenye mustathna, hiyo haijuzu. Kwa nini haijuzu? Akataja illa, sababu ya kutokujuzu, akasema liannahu yuaddu laghwan, kwa sababu jambo hilo litahesabika kuwa ni upuuzi. Sasa yaani unasema khamsa illa khamsa ni upuuzi, na ndio maana sharti lake hutakiwi kumzamisha mustathna minhu, yani akawa sasa analingana na mustathna, haijuzu. Ukasema khamsatu illa khamsa, haifai. Au akthara min an-nisfi inda al-hanabila, au mustathna minhu akawa ni mwingi zaidi ya nusu kwa wafuasi wa Imamu Ahmad ibn Hanbali. Au akthara min an-nisfi, au ikawa ni zaidi ya nusu inda al-Hanabila, kwa wafuasi wa Imamu Ahmad ibn Hanbali. Akatoa mfano akasema ka khamsati illa thalatha, kama vile kusema tano isipokuwa tatu. Hii tatu imemzidi mustathna minhu, kwa sababu kwenye tano ukitoa tatu inabaki mbili, ni zaidi ya nusu. Sasa kwa wafuasi wa Imamu Ahmad ibn Hanbali wanakataa, sawa eh? Lianna alistithnaa, kwa sababu istithna lengo lake liikhraji alqalili, ni kutoa vilivyo vichache. Sasa ukitoa vilivyo vingi Unakuwa umekosea.
Inakuwa sio istithnai. Sasa ndo masharti.
Tuko pamoja eh?
Pamoja.
Wahasilu lkhilafi fi sharti alakhiri, na usawasawa wa ikhtilafu katika hili sharti la mwisho la tatu, kalati ni kama vile ifuatavyo. Sasa hapa ndio anatakiwa uchukue usawa, iliyo sahihi ni ipi uchukue, atakueleza zote. Anasema jambo la kwanza, an yakuna almustathna aqallu mimma baqiya, awe mustathna ni mchache zaidi kuliko vile vilivyobakia, yani viwe vile vilivyovuliwa ni vichache zaidi kuliko vile vilivyobakia, kama vile kusema khamsatu illa thnaini, tano isipokuwa mbili. Kwa hiyo vilivyovuliwa vinakuwa ni vichache kuliko vilivyobakia, kwa sababu vilivyovuliwa viko viwili na vilivyobakia vinakuwa ni vitatu. An yakuna almustathna aqallu mimma baqiya, viwe vile vilivyovuliwa ni vichache zaidi kuliko vile vilivyobakia. Ka hamsati illa thnaini, kama vile kusema tano isipokuwa mbili. Ukivua mbili kwenye tano inabaki tatu. Kwa hiyo hivi vilivyovuliwa ni vichache zaidi kuliko hivyo vilivyofanya nini, vilivyobakia. Fahadha sahihun bil ijma'i, basi hii ni sahihi kwa makubaliano ya wanawachuoni wote. Ndio maana akakwambia tazama hasilul khilaf lililo sawa sawa eh? Ya pili, an yakuna almustathna mustaghariqan li jami'i almustathna minhu, viwe vile vilivyovuliwa ni vyenye kuzamisha mustathna minhu. An yakuna almustathna, ni kuwa huyu mustathna mustaghariqan, ni mwenye kumkusanya lijamii almustathna minhu, mustathna minhu wote. Ka khamsati illa khamsa, kama vile kusema tano isipokuwa tano. Kwa hiyo utaona mustathna sawa bana, amemkusanya mustathna minhu. Utaona kunalingana hapa uwingi wake, ka khamsati illa khamsa, kama vile kusema tano isipokuwa tano. Wa hadha batilun, na jambo hili ni batil inda al-akthari, kwa wanawachuoni waliokuwa wengi zaidi. Khilafan libni Talha al-Andalusi, kinyume na kauli alokwenda nayo Talha ibn Andalusi, yeye anasema inajuzisha kuleta istighraqi kwa mustathna juu ya mustathna minhu, yeye kaenda peke yake, lakini wanawazuoni waliokuwa wengi wanasema hii jambo ni batili hili. Tatu, an yakuna almustathna aktharu mimma baqiya, anatakiwa awe mustathna ni zaidi ya vile vilivyobakia. Ka khamsati illa arbaa, kama vile kusema tano isipokuwa nne. Kwa hiyo ina maana ukitoa nne kwenye tano itabaki moja. Kwa hiyo mustathna utaona hapa amekuwa ni mwingi zaidi kuliko mustathna minhu eh? Kwa hiyo an yakuna almustathna aktharu mimma baqiya, awe mustathna ni zaidi ya vile vilivyobakia. Ka khamsati illa arbaa, kama vile kusema tano isipokuwa nne. Kwa hiyo kwenye tano ukitoa nne inabaki moja. Wa huwa jaizun inda aljumhur, nalo jambo hili ni lenye kujuzu kwa jumhurul ulama. Mamnuu inda alhanabila, lakini limeziwiliwa kwa wafuasi wa Imamu Ahmad ibn Hanbali rahimahullah. Kwa inshallah leo tutaishia hapa, kesho Allah akijalia tutaendelea katika urudul istithnai baada jumali mutaatifa, tuone pia. Allahu waliyu tawfiq inshallah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.